Kwa upande wako umekubaliana naye au na wewe una legend wako ambaye uko naye akilini?
Kwa mtu kama Msaga Sumu katika career yetu ya muziki wa singeli ana heshima yake. Ana heshima yake, ana deserve ni respect kubwa sana sana sana. Ushanielewa? Lakini kwa mimi ambaye naelewa muziki ambao umetoka, umeona bwana, inaweza kusema kwamba Msaga Sumu ana ngazi zake ambazo amezitengeneza ni nzuri na zimeweza kutushtua sana. Cha kwanza tu kwa Msaga Sumu, labda sisi tulikuwa turekodi nyimbo zetu za singeli kipindi hicho, au sio bwana? Lakini Msaga Sumu ndio mtu wa kwanza kurekodi mziki huu wa singeli, umeona bwana, au sio bwana? Kwa maana hiyo ameweza kutengeneza njia zake nzuri, umeona bwana.
Kwa hiyo unaenda na wazo la Dvoice.
Ni kwenda sasa kumtengeneza naye Dvoice kwamba mimi ujue mziki watu wameanza kuimba tangia 2006 au kwa 2007. Kipindi hicho naweza kusema Dvoice alikopo bado sana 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 sana, ushanielewa. Kwa hiyo kipindi hicho sisi tunaelewa kwamba mtaani kulikuwa na watu gani walikuwa wanafanya hizi kazi za mziki wa singeli kabla ya Msaga Sumu, umeona bwana. Kwa maana hiyo naheshimu kitu ambacho amekitengeneza Msaga Sumu. Kama nimekwambia hapo, watu walikuwa warekodi miziki, hawajui kutengeneza audio zao, au sio bwana? Hivyo lakini ukija kuangalia hata mimi ngazi yangu na nimeitengeneza Sholo Mwamba, na sio kama kujisifu, na sitakagi sana hata na
Usiingili, usijisifu sana.
nisijisifu na sitakagi sana sometime wasanii waongee na wataje sifa zangu, lakini walikuwa hawajui kushuti video nzuri.
Wewe ndo.
Video yangu ya kwanza naanza kushuti Sembe Tembele, au sio bwana, Mensen Selector ambao nimemshirikisha Mensen. Ni mpaka leo kuna wasanii wanafanya mziki wa singeli hawana video kama hiyo. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna ngazi nimeweza kuzitengeneza ni kubwa sana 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 kwenye mziki wa singeli.
Yes. Yeah.
Ukiangalia hata mashow yangu mimi naenda kufanya katika mataifa ya nje, sijawahi kwenda kufanya show afu sijawahi kupost. Nikienda nje show yangu na post na wanaonyesha kijiji changu nilichokuwa nazo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia sio mtu wa kujisifu sana katika mazingira ya mziki, lakini nastahili heshima kubwa kubwa sana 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 kwenye mziki wa singeli.
Lakini na wewe una legend yako.
Ndani kwangu nina tunzo 4 za mziki wa singeli. Wakumbuke hivyo, wasijisaulishe ujue. Na tunzo 4 za mziki wa singeli. Umeona bwana, na tunzo ya serikali ambayo nimepewa na Wizara ya Maji. Na cheti ambacho nimepewa na BASATA cha pongezi. Kwa hiyo nina vitu vingi sana kusema kweli vya kujisifia. Vile vile nitosheleze kusema historia hii ndo ambayo naamini kwenye singeli haiwezi kufutika, na itatokea siku msanii akafanya hivyo, basi atakuwa huyo ndio mimi nitamuona kweli huyu sasa ana deserve kuchukua kiti changu.
Sasa
Mimi nimeshawahi kumchezesha Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ni hayati Magufuli peke yangu, na siku nikaweza kupata tena mileage mengine ya kusema tupige magoti tumkumbuke mheshimiwa ambaye naye alifariki, ambaye alikuwa ni rais wetu Mheshimiwa Mkapa.
peke yako. Hakuna amefanya hivyo tena.
Kwa hiyo ujue kuna vitu kiviangalia,
Basi wewe legend mwanangu, si ndio?
noma sana.
Una legacy yako.
Ya.
Sasa Sholo, tumalizie na hii Dvoice, Meja Kunta wametoka wameenda kufanya show China nje huko. Kwa upande wako tutegemee vitu kama hivyo au kuna namna tutegemee nini Sholo? Show za nje.
Na ndio maana nikakwambia kama hivyo, unajua mtu anaweza kuweka bango tu kwamba nimeenda kufanya show. Hebu tuwekee sasa na show ambayo umeenda kuifanya. Yaani bwana, mimi nilifika China, show yangu hii hapa nimefanya. Umeona? Kwa hiyo hata mimi naweza nikaamka tu asubuhi nikaweka bango Sholo Mwamba nasafiri kwenda Ujerumani. Lakini nikienda Ujerumani lazima niwaonyeshe show yangu nimefanya hii hapa.
Kufanya show.
Nimeenda China nimefanya show yangu hii hapa. Nimeenda Burundi show yangu nimefanya hii hapa. Kwa hiyo mimi nakuaga ni mtu ambaye ni mwazi. Umeona bwana, sipendagi vitu vya kujificha ficha. Kwa hiyo ni cha kuwaambia tu waongeze juhudi, wapambane, kwa sababu sasa hivi nao mashabiki wanawasikiliza. Kwanza niwapongeze kwa sababu mashabiki nao wanawasikiliza. Umeona kama mashabiki wanawasikiliza, kwa hiyo wafanye vile vitu ambavyo vinafanana na maisha yao. Wasikurupuke kufanya vitu ambavyo havistahili. Umeona bwana, katika jamii, katika hivyo na hivyo, na wakumbuke kwamba hao ambao labda sometime kama mtu kama Meja Kunta, Dvoice wana mikataba wameingia na lebo zao. Kwa hiyo wajue kabisa wapo ndani ya mikataba. Kwa hiyo wanatakiwa watulize akili. Sholo Mwamba mimi na enjoy. Mimi hata nikipata mahela yangu mwenyewe